Wadau, tulisema wasichana wetu hapa Gulf, sana sana Saudi Arabia, hawatateseka kwa sababu ya makahaba kadhaa wenye wamekataa kufanya kazi. Sasa leo ninawaletea malaya namba 2, anajulikana kama Purity, na chat zake mtamwona hapo na picha yake mtaona itatokezea hapo kwa screen. Hawa ndio wale ninawaambia wamesababisha kuna shida kubwa sana kwa wasichana wetu ambao wanafanya kazi legit. Tunataka hawa venye tunawa expose, tuna expect serikali ya Kenya itachukua hatua kali kwa wasichana wenye wametoroka kwa masponsa zao wakaenda kufanya umalaya. Kitu ningependa pia serikali ya Kenya ijue ni ya kwamba kuna wasichana wenye wayuko kwa sponsor na wanafanya kazi ya nyumba. Walitoka kwa sponsor kwa sababu ya mateso. Hawakutoka kwa sponsor kwa sababu walitaka, lakini walipofika hapo nje walikataa kufanya umalaya, wakaamua kufanya hiyo hiyo tu kazi ya nyumba kwa sababu ya mateso walikuwa wamepitia. Lakini kama hawa wakina Purity, si ati walikuwa wameteswa, au walitoka tu Kenya wakijua wanakuja kufanya umalaya, na hao ndio wale serikali inastahili kudeal na wao kama wanataka hizi drama na cases mingi ziko Gulf ziishe. Hawa ndio sababu kubwa msaada iwezi patikana kwa wasichana wetu. Round hii tumesema tunamalizana nao kabisa, kwa sababu wacha kando na kukuwa malaya, wamekuwa baka wahalifu, wanapiga wasichana wetu, wananyang'anya na hata kuua. So round hii lazima tusafishe Gulf kama tunataka Gulf ikuwe mahali pazuri pa kila Mkenya kufanyia kazi.